Promover TV, a home of testimonies.
Asante ndugu mtangazaji, swali lako zuri sana. Chama cha Biblia cha Tanzania, tunasema chama cha Biblia, sio chama cha Biblia Tanzania.
Mm.
Chama cha Biblia cha Tanzania, nimesema ni mojawapo wa vyama vya Biblia ulimwenguni.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hiki ni cha Tanzania, kuna cha Kenya, kuna cha Uganda, kuna cha DRC, na kila nchi inakuwa na chama chake. Ndio maana tunaweka cha Tanzania.
Okay.
Kwa nimeona niweke sahihisho hilo ili tuende vizuri.
Mm.
Sasa tuna Chama cha Biblia Tanzania ni mali ya, ni chombo cha makanisa ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo ya Tanzania.
Mm.
Na hata kwenye bodi yetu tunao wajumbe kutoka madhehebu yote ya Kikristo Tanzania, madhehebu ya Kiprotestanti, Katoliki, SDA au Wasabato,
Mm. Mm.
na hata madhehebu yale ambayo Biblia, madhehebu ambayo yale yote ambayo yanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo alizaliwa, akafa, akazikwa, akafufuka, na kwamba watu wote wanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwamba Yesu Kristo alifufuka katika wafu,
Mm. Mm. Mm.
sisi tunayehudumia, sisi ni mali yao.
Yeah. Amen.
Na ndio maana hata sasa, kwa mfano, mwenyekiti wa bodi ya Chama cha Biblia cha Tanzania ni Askofu Mark Walwa Malekana, ambaye ni askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mm.
Chama cha Biblia ni sehemu pekee au ni jamii pekee katika Tanzania, chombo pekee ambacho kinaweza kuwakusanya Wakristo wote na wakakaa pamoja, wakafanya kazi pamoja bila kubaguana, kwa sababu Biblia tunazotoa hazina kitu kinachoitwa doctrinal comment au kwamba hazina maelezo.
Mm.
Mkristo atakayependa kununua Biblia, kanisa atakayependa kununua Biblia zenye vitabu 66 anapata Biblia kama ilivyo. Anayependa kununua Biblia yenye vitabu 72 anapata Biblia kama ilivyo. Wahubiri kwenye makanisa mbalimbali, wachungaji na watu wote ambao wanahusika na kuwafundisha watu au wanaopenda kusoma wanakuwa na uhuru wa kusoma vile vitabu ambavyo vinakidhi mahitaji ya kanisa lao. Kwa hiyo sisi sio mali ya kanisa moja. Kuna wengine ambao walikuwa wanafikiria labda kanisa Chama cha Biblia ni mali ya kanisa la Kiluteri, wengine wanasema Waanglikana, wengine wanasema, lakini tunachowatishia ni kwamba tunawahudumia Wakristo wote na sisi ni mali ya kanisa la Tanzania, tukiwa na maana kwamba Wakristo wote bila kujali madhehebu yao.
Mm.
Wakristo ambao hawahusiki, hawakubaliani na kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndio tu pekee ambao hawapo kwenye mkusanyiko huu ambao ni sisi ni mali yao. Kwa mfano, Jehovah Witness sio mojawapo ya watu ambao tunawahudumia.
Mm.
Wakiamua kununua Biblia watanunua, lakini sisi hawako kwenye mkusanyiko huu, na wala hatuwezi kuwa na mjumbe wa bodi kutoka kwenye kanisa, kutoka kwenye hawa Jehovah Witness.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya, Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.